Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Ni siku mpya, siku nzuri kabisa. Karibu sana mtazamaji wa Rick Media. Leo niko na exclusive interview na moja kati ya wajasiriamali ambao kiukweli mimi nimeshangazwa sana na hatua ambayo amepiga na mambo ambayo anayafanya. Ni msichana tu, hajafika wala umri wa kuita eti bibi au nani. Ni msichana tu, dada yetu ambaye yeye ana biashara yake ya massage. Ni kitu ambacho nimekuwa nikiuliza sana maswali mengi, nataka nifahamu mambo mengi sana. Najua pia wewe mwenyewe unataka kufahamu mambo mengi kuhusiana na massage. Leo hii Happiness Massage tutamalizana naye hapa hapa kupitia Rick Media. Sister, mambo?
Safi tu, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mimi nakuja kwa jina la Happiness. Kuna wengine pia kufahamu, hebu inawezekana mimi nakuja kwa jina la utani au na nini. Labda unaweza kuambia watazamaji wa Rick Media majina yako kamili.
Naitwa Happiness Charles Mtuya. Lakini pia kibiashara nafahamika sana kama Happiness Massage kwa sababu huduma yangu inaitwa Happiness Massage Services.
Okay. Hongera sana kwanza kwa hatua ambayo umeipiga. Mimi nimekuwa surprise sana, unajua mazingira tu ya ofisi yako yalipo. Nikasema mbona unanipa maswali mengi sana. Lakini kwanza ningependa kufahamu hii idea ya kufungua sehemu ya massage ilitoka wapi?
Toka nikiwa mdogo nilikuwa ndoto yangu kuwa daktari. Lakini sikufanikiwa kuweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kujiendeleza kimasomo. Kadri siku zinavyozidi kwenda katika mazingira ambayo nimeweza kufanya kazi, nikajikuta nakutana na hii massage. Na massage nikagundua kwamba ni tiba asilia pia. Kwa hiyo nikazidi kujiongeza na kuweza kujifunza zaidi kwa upande wa massage. Mpaka leo natoa hii huduma ya massage.
Una muda gani toka uanze kutoa huduma ya massage?
Nimeanza kufahamu massage toka nikiwa na umri wa miaka 15. Lakini kuwa na ofisi kabisa maximum huu ni mwaka wa 4. Yeah.
Na umesomea kabisa au ni ule utaalamu tu kwamba unajua sometimes kujifunza Kitanzania unaenda kujifunza hapa, unaenda kujifunza pale?
Hapana, mimi nimesoma kabisa. Nimesoma miaka karibu 5 iliyopita, nimesoma miaka 3 baadaye, nimekuja nimesoma hivi karibuni, lakini pia na madarasa mengi sana ya online. Yeah, nimesoma Zambia pia. Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Bana, umemsikia bwana dada Happy hapa. Kwanza nimekutazama jinsi ulivyo, unaonekana ni moja kati ya wanawake wachache ambao wamebaki Tanzania ambao wanapenda kuwa natural kwanza. Urembo natural, si ndio?
Yeah, unajua natural inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu kuzidisha sana sometimes kuwa artificial sana ni kuto kujiamini. Ni tatizo pia. Unakuwa wakati mwingine unakuwa na msongo wa mawazo, inakupelekea unakuwa hujiamini, unajiona kama vile haujafiti sehemu nyingi, kwa inabidi uongeze makeup, utumie nywele nyingi za bandia. Haimaanishi kwamba mimi situmii, natumia, lakini sio muda wote, mara chache sana, labda nikiwa na kitu nataka kutoka labda sometimes, lakini kawaida hivi unavyoona ndivyo nilivyo.
Umesema kwamba massage ulikuwa ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda pia toka zamani na unafanya kwa muda mrefu sana, si ndio? Perception ya familia, watu wanaokuzunguka, unajua massage kidogo kwa upande wa Tanzania, Watanzania kama tumekuwa wazito kuielewa hivi. Perception ya familia iko vipi? Mtazamo wao ulipoanza kufanya kipindi hicho cha nyuma?
Kiukweli ni ngumu kwa namna moja au nyingine, lakini ninachokifahamu mimi au nilichokuja kugundua mimi ni kwamba katika maisha hata ukiwa unataka kufanya biashara ni lazima kwanza uipende. Kitu chochote ukikipenda, kama nilivyosema hapo awali kwamba mimi nilikuwa natamani kuwa daktari toka nikiwa mdogo, hata nikiwa nacheza tu nilikuwa nacheza kidokta dokta, we daktari we nesi hivyo. Kwa hiyo imekuwa rahisi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, napenda kutoa tiba, napenda kutibu, napenda yani kutoka moyoni. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kuweza kuiendeleza. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mwanzoni nilikuwa sijui, yani nilikuwa sielewi. Mimi nilikuwa nafanya massage, nilikuwa naelewa tu umuhimu wa massage. Unaweza kupata mtu ambaye ana stroke unamfanyia massage, mtu ambaye ana tatizo la mgongo. Baadaye nilivyokuja kugundua kwamba kuna vitu kama madanguro, the way massage inavyopigwa vita, ilikuwa ni ngumu sana kuiendeleza. Kiasi kwamba ilikuwa nikikaa sehemu watu wakiwa wanazungumzia massage naweza nikaondoka. Lakini pia ilikuja kuniumiza sana siku moja, nilikuwa na rafiki yangu, familia yake ilikuwa haipendi kabisa awe karibu na mimi. Kwa nini? Kwa sababu tu mimi nafanya massage. Kwa hiyo ilinichukua muda mrefu sana hata mimi pia kujikubali. Lakini baada ya kuja kuhudumia watu na Watu kuweza kusaidika kwa njia hii ya massage. Kiukweli kwanza na furahi, unajua unafanya kitu mpaka ile yani ndani ya moyo wako mwenyewe unapata furaha. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi zaidi mimi kuweza kufundisha watu wengine na mimi kuweza kutoa huduma na kuweza kukazana kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuelimisha kwamba hii ni kazi kama kazi zingine, sio uhuni. Ila hao ambao wanakuwa wanafanya kama uhuni au wale ambao wanakuwa wanafungua wanakuwa hawana knowledge yoyote ya massage. Kwa sasa atafanya nini? Inabidi awaajiri mabinti wa watu aweze kuwauza. Lakini kama hata mabinti wenyewe wangekuwa wanapenda kusoma, kwa sababu sasa hivi tuna masomo mpaka ya online, sio lazima uende chuoni, na tuna vyuo pia hapa kwetu Tanzania ambavyo vinafundisha. Sawa, tunajua kwamba ada ni kubwa, lakini kwa upande wangu mimi Happiness Massage ada yangu ni rahisi sana. Naweza kumfundisha mtu mpaka ikafikia stage na yeye akaweza kujiajiri au akafanya kazi katika njia ambayo ni sahihi kabisa. Lakini mimi nadhani ni uelewa mdogo, ni upungufu tu wa mtu mwenyewe kuweza kujikubali kwa kitu ambacho anakuwa anakifanya. Lakini ukiamua, ukisema uweze kufanya katika njia sahihi, ni soko zuri sana na inahitajika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu watu wenye matatizo wapo ni wengi na sio wote ambao wako tayari kuweza kwenda mahospitalini na kuweza kunywa madawa. Na ni kitu kibaya, wote tunajua kwamba kadri unavyozidi kunywa dawa unaongeza sumu mwilini. Lakini ukiwa unatumia tiba hii ya massage stahiki inakusaidia kwa kiwango kikubwa sana usiongeze sumu mwilini bali uondoe sumu mwilini. Kwa hiyo unaongeza siku zako za kuishi, unakuwa comfortable, unaondoa kabisa magonjwa ya nyemelezi. Massage inasaidia kwa kiwango kikubwa sana, inakukinga na maradhi mbalimbali. Lakini massage pia ni kuanzia watoto, vijana mpaka watu wazima. Na ukitaka kuangalia kwa mfano sisi hatutumii mashine yoyote ile. Kwa hiyo mtu atakujiajiri ni rahisi sana. Yeah, so mi kwa upande wangu ni kitu ambacho ni kizuri na nimekipenda na ninakifanya. Na sitegemei kuacha kufanya.
Hongera sana. Umesema changamoto ambazo umezipitia hapo, yani nimeona kabisa kwamba hata shemeji nyumbani kama yupo basi nyumbani ilikuwa ni changamoto sana kumuelewa, kwa sababu obviously mimi mwenyewe yani kipindi cha nyuma ulikuwa ukiniambia masuala ya massage ni kwa kukuelewa kidogo ilikuwa ni ngumu, yani fikia massage kwa nikifika pale na angalia zile, unajua kuna clip zile zinakuwepo kwenye mitandao na nini, unaangalia massage inavyofanya. Kweli inawezekana kweli kufanya kitu kama hicho? Nisikufiche, leo mimi nimefanya massage, kitu ambacho kifahamu, nifanya massage scrub nini, na maana ng'aa pia hivyo hapa hapa Happiness Massage.
Kama hivyo unavyosema hivi kwamba ukiangalia hizo clip za mitandaoni, yani hizo ndo zinazoharibu watu, kwa sababu mtu akiona zile clip anahisi, unajua wewe ni mtu wa habari, unaelewa hizi editing. Yani sasa hivi teknolojia imekuwa sana. Kwa hiyo watu wana edit vitu vinaonekana kama ni vizuri. Sisi wa Afrika tukivipokea na kuvitazama tunaona kama ni kitu tu ambacho unaweza ukakifanya ukamhudumia yoyote, lakini kuna vitu vingine ni kwa ajili ya kuweza kufurahisha mitandaoni, hawaelimishi, wakati mwingine wanapotosha. Kwa hiyo unatakiwa kila unachokipokea uweze kukiangalia na kukifanyia tathmini. So mimi nadhani hawavifanyii tathmini. Kwa mfano unakuta kuna hizi massage kama body to body. Body to body massage iko special kwa ajili ya watu ambao kwa mfano kama ni wanandoa, ni kitu ambacho kinawasaidia wanandoa, ni inasaidia kweli.
Ndio inakuwaje? Kwanza nahitaji kufahamu kwanza hizo aina za massage, kwa sababu umesema kuna body to body, kuna nini zingine shortly tu.
Kuna aina nyingi za massage. Kuna massage ya nguvu, labda nitumie Kiswahili ili kidogo iweze kunini, lakini kawaida inaitwa deep tissue massage, ni massage ya nguvu. Massage ya nguvu inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kufungua mishipa kiundani na kurekebisha mzunguko wa damu. Lakini pia unaweza kuitumia hasa kwa upande wa wanamichezo. Unakuta misuli imekaza au mtu ambaye ameshafanya mazoezi amefika kile kipindi cha katikati, unakuta misuli imekaza sana, inatakiwa ifunguliwe ile misuli kwa sababu ikizidi kukaza anapata tatizo. Lakini pia tuna massage ya kawaida, normal massage. Normal massage inasaidia kwa kiwango kikubwa sana mtu ambaye hana tatizo lolote na ameielewa massage na ameifanya iwe ni style ya maisha yake. Anajua namna ya kukinga mwili wake kwa njia ya massage. Lakini tunazo massage nyingi. Kuna massage za watoto. Yaani ni pale mwili wenyewe unahitaji nini kwa wakati huo. Labda ulikuwa umefanya deep tissue massage, safari hii unajisikia tu uchovu, umeenda hospitali, hauna tatizo lolote, unaweza ukaja ukafanya massage, ukafanya tu massage labda hiyo relaxation kuweza kuifanya akili yako iweze kukaa sawa. Inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa watu wenye msongo wa mawazo.
Lakini sasa hivi kuna yani
Hiyo body to body kwanza, hiyo kwanza body to body.
unafikia sasa. Ndio tunaifikia. Sasa hivi kuna watu unaweza kukuta mtu amekaa ofisini au kwenye kikao anasinzia tu. Yaani bila sababu, yani mpaka yeye mwenyewe anashindwa kuelewa kwa nini nasinzia. Ulaji mbovu wa vyakula, unakuta mafuta mengi mwilini, kwa unakuta uzito unaongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Massage inasawazisha. Either unakosa usingizi au unapata usingizi kupita kiasi. Hiyo relaxation massage inasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini sasa tuje kwenye massage unayoiulizia wewe, body to body massage. Body to body massage, mimi ninaifanya massage natakiwa nivue nguo zote. Na anayefanya massage pia, anayefanyiwa massage pia anatakiwa avue nguo zote. Kwa nadhani hapo unaweza ukapata picha nini ambacho kitakuwa kinaendelea hapo, umeona? Lakini inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kwa upande wa wanandoa. Kwa upande wa wanandoa inawafanya waweze kuwa karibu, inawafanya waweze kukumbukana, naweza kusema mara kwa mara, kwa sababu unajua kitendo cha kugusana alafu wote mkiwa hamna nguo inasababisha kuweza kukaribiana kifikra na kimwili. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo inasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ila sasa watu wanakuja kuanza kuzichukua na kwenda kuanza kuwafanyia watu ambao sio wenzi wao. Hiyo ndo shida sasa.
Hiyo wewe dada Happy huwezi kumfanyia mtu ambaye yupo kwenye hiyo body to body massage, wewe huwezi kumfanyia.
Siwezi kabisa kumfanyia. Haiwezekani kwanza, ni katika hali ya kawaida haiwezekani. Kwa sababu body to body massage kwanza ina madhara mengi sana. Unavomparamia mtu au unavompandia mtu usiyemjua, unabeba vitu vingi sana kuanzia kihisia mpaka kimwili katika hali ya kawaida. Unabeba vitu vingi sana, unaweza kusababisha fungus. Kwanza kabisa inawaathiri kisaikolojia kadri unavyowaparamia watu wengine. Yaani leo umemfanyia mtu huyu, leo umemfanyia mtu huyu, na mara nyingi sana huwa inamaliza na tendo naweza kusema huwa inamaliza na sex, body to body na body to body massage. Sasa kama inamaliza na sex, of course ina maana kwamba unalala na watu wengi zaidi, kitu ambacho ni hatari kwenye maisha yako. Kwa hiyo hawa watu ambao wanafanya hizo biashara za massage alafu wanafanya na hivi vitendo, inakuwa mimi yani kwangu naweza nikasema ni upungufu tu wa fikra. Yani ni kuto kujiongeza wewe mwenyewe na kujiweka rehani wewe mwenyewe maisha yako. Kwa hiyo kwa nini usifanye katika njia ambayo ni stahiki, njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, ukawahudumia watu ukawasaidia. Kwa mfano sisi Happiness Massage, umechelewa kuzaa, unakuta kuna wale watu wa miezi 9 imeshafika tayari, lakini mwili wake labda umekuwa tight sana kiasi kwamba anakuwa anashindwa kujifungua kwa wakati. Tunaweza tukamfanyia massage akajifungua haraka tu. Yani kwa mfano mara ya mwisho kabisa hivi ninavyozungumza, nimemfanyia massage mjamzito, nimemaliza saa 4 mpaka alfajiri tayari alikuwa ameshajifungua na alikuwa ameshapitiliza siku. Kwa nini usijiongeze ukajifunza ukawasaidia? Lakini tuna watoto mashuleni wanacheza sana watoto, wanachoka kwa kiwango kikubwa. Kwa nini usijiongeze? Soko bado ni kubwa sana. Kwa ni kujiongeza na kuweza kufanya massage katika njia ambayo ni halali na inawezekana kabisa, sio kwamba haiwezekani.
Mimi narudi hapo hapo kwenye body to body massage. Mtu ambaye unajua massage umesema kwamba mnasomea, si ndio? Ni wanandoa ambao watu ni wanandoa, si ndio? Wanataka kufanya body to body massage lakini hawafahamu. Wewe kama mtu ambaye unafanya hizo shughuli, anakuja hapa sasa wanataka kufanya hiyo body to body massage, wewe unawasaidiaje?
Tunawafundisha na ndio maana tumewatengenezea mafuta. Tunayo mafuta special kwa ajili ya kutumia wanandoa. Yaani ni somo pana ambalo lina uwezo wa kumsaidia mwanandoa kwa kiwango kikubwa sana, tena kiundani kabisa. Kuna steps ambazo unatakiwa uwe, kwanza unatakiwa uwe msafi. Hamwezi kufanyana body to body kama mkiwa yani mmoja ana harufu zake tu, sijui umenielewa vizuri. Aidha kama kuna mapungufu ya maradhi labda fungus sehemu za miili, ni lazima muweze kuziziba alafu muweze, kwa sababu otherwise mtajikuta mnapata maambukizi zaidi. Ndio sababu nikasema hivi kwamba huwezi kumparamia tu from nowhere, unamparamia mtu unamfanyia. Kwa sababu mimi siwezi kujua huyu ninayemfanyia ana fungus sehemu gani, ana michubuko sehemu gani, yani ana maradhi ya ngozi sehemu gani, siwezi kujua, umeona? Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea wakati wa kufanya hiyo nini. Lakini pia unaweza ukamkandamiza mtu sehemu ambayo unaweza kukuta labda ana matatizo, labda ana pressure, umeona, labda ana uvimbe, unaweza ukamkandamiza ukajikuta hata unapoteza maisha ya mtu. Lakini sasa haujui. Kwa hiyo ni vizuri kama unavyosema, ni vizuri wanandoa ambao hawajui, ni vizuri wajifunze baadhi ya steps chache ili uweze kumfanyia mwenzako. Lakini pia kuna hali fulani ya uzito, kuna uwiano wa uzito. Unaweza kukuta mtu mwingine ana Mkubwa zaidi. Sasa unavyompandia mwenzako unaweza ukajikuta umemminya mpaka amepoteza maisha. Yeah, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo ni vya msingi sana na vya kuzingatia sana. Unaweza usivione lakini vinaweza vikakuletea shida wakati unafanya hizo body to body massage. Kwa hiyo ni vizuri kuzingatia na ni vizuri kujua ni aina gani ya mafuta uweze kutumia inakuwa ni sahihi. Unaweza ukachukua mafuta ambayo baadaye yanaweza yakaleta reaction kwenye ngozi ya mtu na akapata madhara ya moja kwa moja.
Ningependa kufahamu, umezungumzia kuhusu body to body massage, ningependa sasa kufahamu zaidi zipi faida za massage kwa ujumla in general kwenye swala zima la kufanya mapenzi, yani namaanisha ile afya sasa ya uzazi tuseme, na ukizungumzia swala zima ya sex and all, faida haswa za massage
Faida za massage kwa maana unamaanisha kwa wanandoa, si ndio?
kwa wanandoa au watu wote sasa, na watu wengine sio hapo kwenye ndoa kile wanafanya.
Sasa kama hauko kwenye ndoa alafu unafanya, nani anakufanyia? Ina maana anayekufanyia sio mtu halali.
Okay, let's say sasa mimi nimefanya massage hapa lakini sijafanya body to body. Sawa. Yaani nasema in general to massage ina mchango gani? Yes. Kwa watu wote, sio body to body sasa.
Watu wote massage ina faida nyingi sana. Sawa. Kwanza kabisa tufahamu kwamba massage ni service ya mwili. Kama unavyoona gari inafanyiwa service, na mwili wa binadamu unatakiwa kufanyiwa service. Toka ukuaji binadamu akiwa tumboni anakuwa anatakiwa apate virutubisho, kwa sababu mama asipokula virutubisho vizuri, of course mtoto tumboni hawezi kuzaliwa akiwa na afya, si ndio? Basi hata mtoto wakati anaendelea kukua, kisha toka hapa akianza kuona huu mwanga wa dunia, anatakiwa aendelee kupata virutubisho. Sasa akishaanza kukua na mifupa yake imeanza kukomaa vizuri, ndo kuna hivi vitu sasa. Kwa mfano kama ukifanya masaji unasababisha mishipa ile iweze mzunguko wa damu uweze kuwa vizuri. Massage ni mkandamizo, na huu mkandamizo tunavuta mishipa, na ndio maana sasa usipojifunza japo kidogo tu anatomy and physiology, japo hata kwa kidogo, huwezi kufanya massage ambayo ni salama kwa mwanadamu, kwa sababu unaweza ukamsababishia matatizo. Sasa unavyosoma kidogo na kuweza kujua kwamba hapa nagusa huu mshipa, hata usipojua basi jina lake, basi angalau kidogo uweze kujua kwamba huu nashika ni mfupa, huu nashika ni mshipa, na nikishika maeneo haya ni hatari, na kuna maeneo ambayo sio hatari, naweza tu kutumia hata nguvu. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 sana, kwa sababu mzunguko wa damu unavyokuwa wakati unafanya masaji, mzunguko wa damu unavyokuwa sawa, kuna vitu ambavyo vinatokea katika mwili wa binadamu. Mfano kama alikuwa na uvimbe, ule uvimbe wewe unausawazisha na mwili wake kuweza kuwa kawaida, hiyo ni moja ya faida. Lakini sasa wakati mzunguko wa damu unakuwa sawa, pia akili yake kwa kiwango kikubwa sana unaifanya ni sawa sawa na simu ikiwa haina chaji afu ukaiweka ukaongeza chaji. Of course utaitumia kwa uhuru kabisa kwa sababu unajua chaji yangu imejaa, si ndio? Ukifanya massage unauchaji mwili wako, unafanya mwili wako uweze kuwa active in natural. Mzunguko wa damu wako unakuwa vizuri. Mzunguko wa damu wa binadamu ukiwa haupo vizuri, of course mwili wake hauwezi kufunction vizuri. Lazima ataanza kupata maradhi tofauti tofauti kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa unavyofanyia service kwa njia ya massage inakusaidia function power ya mwili wako uweze kuwa comfortable. Kwa mfano watu ambao wanalala kupita kiasi au wanakosa usingizi, massage inasawazisha kabisa. Watu ambao unakuta viungo vyao vinapinda, hasa wakati watu wanakuwa wazee, unakuta mifupa inazidi kukomaa, wanapinda, inasaidia akiwa anafanya massage mara kwa mara hawezi kupata hiyo mikunjo ya mifupa kwa kiwango kikubwa, lakini pia hawezi kupata mikunjo ya ngozi kwa kiwango kikubwa. Anapunguza ile kasi ya uzee. Kama alikuwa na miaka 60, kuna wale watu unakuta wakati mwingine unakuta wrinkles zile zimezidi sana, yani amepata mikunjo, na anapopata ile mikunjo unakuta sasa anapata maradhi ambayo yanakuwa yanajificha, yani kuna bakteria ambayo anakuwa anajificha kwenye ngozi, lakini akifanywa masaji vizuri, akifanywa na body scrub vizuri, ile mikunjo huwaga inakunjuka vizuri na kuweza kupungua kwa kiwango kikubwa sana, kama sio kuondoka kabisa wakati mwingine, na anaondoa wale bakteria ambao wangeweza kumsababishia maradhi katika ile mikunjo kwa kiwango kikubwa sana. Lakini pia unakuta kuna hawa watu ambao unakuta ana stress mpaka wakati mwingine anakosa nguvu za kiume au nguvu za kike. Massage ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kumweka katika hali ya kawaida kabisa na akarudi akaweza kushiriki tendo la ndoa kwa kiwango kikubwa kabisa, yani kwa vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Yeah, sasa mtu akiwa na tatizo huwa tunampa awamu. Kwa mfano mtu anakuta ana matatizo, inabidi tunaangalia tatizo lake kwa awamu ya kwanza, tunamfanyia full service ya mwili kama ile ambayo umeifanya wewe.
Yeah, tunafanya hiyo full service, tunafungua matundu ya ngozi, then tunafungua mishipa. Tukishamaliza tunampa siku za kwenda kuangalia mwili wake namna gani ile function imeweza kuwa baada ya kupata huduma na kabla ambapo alikuwa hajapata huduma. Then tukishapata majibu ndo tunajua tumhudumiaje. Lakini sisi kwa sababu sio madaktari, sisi ni matherapist wa massage, tunatoa tu service ya massage bila vipimo vyovyote. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, kama atakuwa na tatizo kubwa na tumeweza kuona dalili za tatizo kubwa, basi tunaweza kumrefer kwa daktari ambaye anaendana na hilo tatizo. Tumeweza kuwa na contact za madaktari ambao wanawahudumia watu tofauti tofauti vizuri tu kutoka hapa kwetu pia. Yeah.
Hongera sana kwa hilo, ni darasa kubwa sana ambalo mmelitoa. Ningependa kufahamu pia kufanya massage mnatumia vitu artificial au ni natural? Sasa nimepaka paka mafuta mara sio vitu gani nimepaka paka vizuri lakini vinanukia nini? Hasa nataka kufahamu massage ina involve vitu ambavyo ni artificial au ni natural ambavyo mnatengeneza nyinyi wenyewe, kama hapa mfano Happiness Massage.
Kawaida massage kutokana na teknolojia ilivyokuwa, kuna vifaa vingi sana duniani. Yaani sasa hivi vimeongezeka vingi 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 sana. Kuna mashine nyingi sana ambazo unaweza kuzitumia. Lakini sisi hatutumii mashine za aina yoyote kwenye kufanya massage. Tunatumia mikono na mafuta. Mafuta tunayatengeneza sisi wenyewe. Scrub ambayo umeitumia tunaitengeneza sisi wenyewe. Tunaiprocess, tunaipima vizuri, tunaangalia ikiingia kwenye ngozi ya binadamu haiwezi kuathiri unless labda wewe uwe una allergy labda na kitu fulani kama kati ya vitu ambavyo tunavitumia labda. Lakini kama hauna allergy yoyote basi hamna neno. Na huwa tunafanya consultation kabla haujahudumiwa tuweze kujua una allergy na nini, unless labda hujui hata wewe una allergy ya nini. Lakini so far hatujapata malalamiko aina yoyote. Tunatumia vitu ambavyo ni natural na vinasaidia kwa kiwango kikubwa sana.
Okay. Na pia ningependa kufahamu Happiness, mtazamo wa serikali uko vipi? Najua kuna baadhi ya biashara ukizifungua kutokana na tetesi ambazo zimekuwa zikisambaa kama hivyo mitandaoni, serikali inakuwa kidogo iko strict, yani itakukupa leseni huwa ni mtihani. Mtazamo wa serikali uko vipi juu ya hizi biashara za massage?
Mtazamo wa serikali, sisi tumewekwa kwenye categories za beauty. Sisi tuko kwenye categories za beauty. Kwa hiyo tunaendeshwa kama watu wa beauty, lakini kama tungepata nafasi ya kuwekwa mahospitalini, mimi nadhani ingekuwa nzuri zaidi, kwa sababu kazi ya massage ni kubwa sana kushinda ya makeup, kushinda sijui ya fashion peke yake. Tunafanya hizo fashion na nini, lakini kazi ya massage peke yake inawasaidia watu kwa kiwango kikubwa sana, kufungua mishipa kwa kina, kufanya mzunguko wa damu uweze kuwa vizuri. Kumbuka unaanza kwanza kufanya hiyo consultation, kwanza kusikiliza ile stress ya mteja, nini kimemkuta mpaka aje afanye massage. Ni process kwa kweli, ni process sana, na tunasikiliza shida za watu kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Yaani mimi sionagi hata kama tuna tofauti na hospitali. Kwa hiyo serikali ingeweza kutuangalia kwa kina na kuweza kutupa nafasi mahospitalini, tuweze kuingia mahospitalini, watupe nafasi, watu wao wanakuja hospitalini wanapata huduma kama vile mtu amekuja kutibiwa. Mimi nadhani ingetusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na tungeweza kufanya kazi zetu kwa uhuru na kwa ufasaha kabisa kabisa, na wangeweza kusaidika watu wengi sana. Yeah. Na hata bei mimi nadhani ingekuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu tunapopata eneo la hospitali nadhani tunaweza kuwa na umoja fulani, sijui umeelewa, kwa sababu jengo labda linaweza likawa kubwa, basi tunaweza kupata umoja fulani kuliko hivi tunakuwa pia tunapata shida za rent na nini na massage. Unajua kutokana na mtazamo wake inabidi uiweke sehemu ambayo inaendana na watu, lakini mtu hospitalini anaingia tu kwa uhuru, umeona? Lakini mtu anaona kwamba sitaki nionekane naenda massage, even if bado anaumwa mgongo, lakini hataki kuonekana anaenda massage, na kule massage ndiko kunako msaidia. Kwa nini? Kwa sababu ya ile taswira ambayo imejengeka katika jamii kwamba massage sio nzuri. Lakini pia wangepunguza hao watu wenye madangulo wawafungie, ili tuweze kufanya kazi kwa uhuru pia, kwa sababu wanavyowaruhusu hao wenye madangulo kuweza massage zote zinakuwa zinaonekana kama vile hazina maana, lakini zipo massage zenye maana. Tupo watu ambao tunafanya kwa muda mrefu, tumefanya na ndio sehemu ya maisha yetu, tunafanya hii kazi na zinatusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Tunasomesha watoto, tunawasaidia wazazi wetu, yeah.
Dada Happy, kwanza ningependa kufahamu kuhusu gharama za kutaka kuanzisha massage center kama hivi wewe ambavyo umeanzisha. Wewe ulianzaje? Kuna mwingine pia ana ndoto za kutaka kuanzisha kitu kama hiki, lakini anafikiria maybe kutaka kuanza lazima una mamilioni ya kutosha na nini. Wewe ulianzaje? Na mtu anaweza kuanza kwa mtaji wa shilingi ngapi?
Kama nilivyosema hapo awali, unajua ukikipenda kitu unaweza kuanza popote. Mimi sikuanza na mtaji wakati naanza hii biashara. Mimi nilianza na wazo langu. Nilikuwa sina kwanza mtaji. Kwa hiyo nilianza na wazo langu mimi. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, biashara inajieleza yenyewe kama unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa mtu ambaye labda niende moja kwa moja kwa nani yako, kwamba kwa mtu ambaye anataka kuanzisha hii biashara ya massage, kutokana na mtazamo, at least anaweza kuanzisha kuanzia labda milioni 5, milioni 10 anaweza kuanzisha. Lakini inategemea sasa na wewe mwenyewe. Kama nilivyosema, mimi sikuanza na mtaji. Yeah. Mimi nilitoa wazo. Yeah, nilitoa wazo nililokuwa nalo, nikaonyesha kazi yangu, nikaonyesha uwezo wangu, then nikaanza kazi. Yani nikaingia partnership na hoteli. Yeah.
Hongera sana kwa hilo. Najua kila kazi ina challenges zake. Kazi ya massage haswa kwenu nyinyi na wateja, challenges zake nini? Ukiachilia mbali na masuala mengine, nazungumzia challenges za wateja direct kati yenu na wateja.
Challenge zipo katika kila biashara, katika maisha ujumla. Challenge zipo. Lakini narudia tena, kama kitu unakipenda, challenge ndo inakuinua kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa unazidi kukua according to challenge ambazo unazipata. Kwa hiyo zilizopo mimi kwangu naziona ni za kawaida sana, kiasi kwamba hata siwezi kuzimention, lakini ni za kawaida kwa sababu sehemu, kwa mfano kama wateja kuhitaji vitu ambavyo sisi hatufanyi, imenifanya niwe mtu wa kutoa yani kufanya yani imenifanya niweze kuwa mshauri mzuri zaidi pia. Nalipwa mimi kwa kufanya ushauri peke yake. Yani mtu anaweza akaja, bwana nina shida yangu 1 2 3, nimeelekezwa na mtu fulani. Nina msongo wa mawazo, nimeelekezwa na mtu fulani anaweza kunisaidia, lakini hela ya kulipia niweze kufanya massage sina. Kwa unaweza ukajikuta kadri siku unavyozidi kwenda unazaliwa kuwa mtu wa kuweza kufanya vitu vingi zaidi katika massage, kwa sababu katika massage unajikuta unapokea matatizo mengi sana. Mi wakati mwingine mpaka waga nahisi tunapokea matatizo mengi kwa sababu tunatoa nafasi ya kuzungumza na wateja during massage, before massage. Kwa unajikuta unaanza kutoa ushauri badala ya kutoa ile, badala ya kufanya massage moja kwa moja. Kwa hiyo kwenye massage kuna opportunity nyingi pia wewe mwenyewe ukiweza kujiposition. Yeah. Kwa hiyo ni aina fulani ya changamoto, lakini ukiichukulia kama fursa then inabadilika kuwa kama inabadilika inakuwa fursa. Kwa hiyo ni fursa moja wapo ambayo pia nimeipata. So hamna changamoto sana, zipo lakini ni za kawaida.
Moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa nikijiuliza sana ninapokuwa natazama video mbalimbali za massage, najua mwandishi huwa tunajifunza vitu vingi sana, ni mna concentrate sana kwenye unyayo. Ningependa kufahamu unyayo una connection gani na body control, yani kwa ujumla.
Aha, iko hivi. Kuna aina ya massage inaitwa reflexology. Reflexology massage, ramani ya mwili wa binadamu iko kiganjani mwako na iko unyayoni mwako. Kwa kuna aina ya massage unavyobonyeza na kuconcentrate hiyo sehemu, yani yule anayefanya anavyokufanyia hiyo sehemu na kuconcentrate, ndivyo ambavyo anakutibu tatizo lako la kichwa, ndivyo ambavyo anaweza kutibu tatizo lako la moyo, ndivyo ambavyo anaweza kutibu tatizo lako la mgongo. Kwa hiyo hiyo ni more concentration. Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia kwa mfano kwa watu ambao wana matatizo ya kukosa hamu ya tendo la ndoa, kuna sehemu mguuni ukimfanyia mguuni, lakini anaweza kupata reaction ya mwili kwa ujumla, kifikra pia na maungo yake kuweza kufunguka na kuweza kuwa active. Kwa hiyo labda hivyo ambavyo unaonaga kwamba watu wana concentrate ni kwa sababu taarifa tunazipata kutoka unyayoni kupata reaction kwa mtu. Yani akifanyiwa unyayoni anapata reaction katika mwili wake. Yeah. Inategemea unataka kutibu nini, unataka kutibu moyo, unataka kutibu mgongo, unataka kutibu labda kichwa, inategemea. Kwa hiyo unapokwenda, kama ukienda tu hospitali ukipata vipimo then wakaanza kukutibu tatizo lako, ndivyo ambavyo reflexology ni tiba ya moja kwa moja. Lakini inahitaji umakini wa kiwango cha juu sana, inahitaji uelewa, yani uelewe kabisa kwamba ninagusa hii sehemu, connection, yani ile anatomy and physiology lazima iwe imekujaa vizuri. Yeah.
Mtu anakupataje dada Happiness kupitia Rick Media? Tungependa kufahamu pia anakupataje, ofisi yako ilipo, waeleze Watanzania na ambao sio Watanzania, kwa sababu unaweza ukashangaa ukawa booked hapa, njoo njoo Marekani.
Wanakupataje?
Mimi napatikana Lamada Hoteli Manyara namba 27, upande wa apartment ukiingia ndani ya Lamada Hoteli. Lakini pia unaweza kutufollow katika page yetu ya Instagram Happiness Massage Clinic, unaweza kujifunza vitu vingi sana. Lakini pia unaweza kunipigia katika namba 0715 34 31 61, 0715 34 31 61. Na hii namba pia inapatikana WhatsApp na tupo masaa 24 muda wote ukituma message au ukipiga au ukiingia katika page yetu ya Instagram, ukienda moja kwa moja kwenye profile pale unaweza uka-click ile linki, then itakuleta moja kwa moja kwenye WhatsApp na tutakujibu muda wote na tutakuhudumia kwa ushauri, au unaweza ukafika ofisini kwetu au ukatupigia simu masaa 24, tutapokea simu yako na tutakuhudumia. Asante sana.
Bana, mimi nimemalizana na Happiness Massage. Leo nalala mwepesi sana. Unajua yani nalala mwepesi kwa kweli, wala sikufichi. Yani kwanza nimeng'aa, yani nimepiga simu, nimepiga selfie moja hivi, afu nikaiweka sehemu fulani, nimetumia message nyingi sana kuliko selfie zangu zote. Yote hayo nimefanya na Happiness Massage. Kuna mengi ambayo tunahitaji kujifunza kupitia Rick Media. Kama kawaida yetu sisi, tunathamini kila nguvu ambayo mtu anakuwa anaweka katika kazi yake. Huyu ni mjasiriamali, ni dada ambaye ameamua kupambana, akachana mambo mengine yote, akawekeza muda wake na akili yake na fedha zake kwenye swala zima la massage. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa na perception tofauti, lakini yeye ameamua kuiweka katika level tofauti na ndio inaendesha maisha yake. Kuna watu wameajiriwa hapa wanafanya kazi kupitia kitu hiki hiki ambacho watu wengine pia wanakichukulia poa. Kupitia Rick Media najua umejifunza mambo mengi sana. Bwana, Halatas kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Rick Media TZ. Lakini pia nikukumbushe tu Rick Media inapewa nguvu sana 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 Fitness Empire, ambao wao wanahusiana na uuzaji wa vifaa mbalimbali vya mazoezi. Mimi tu hapa nishaanza gym sasa hivi hapa. Director wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Director Ben tayari ashaja. Mimi ndo mvivu mvivu kuingia gym, lakini jamaa anauza vifaa vya mazoezi, ushauri na nini. Kama unataka kufanya mazoezi kupitia Fitness Empire, watakufundisha kila kitu na watakuuzia vifaa vizuri na vyenye ubora zaidi. Unaweza kuwa follow Instagram, wanapatikana kama Fitness Empire TZ. Mimi napatikana kama Ricky_TZ. Bana, mimi na sign out.